Naam, hello wavere yangu, wavere Wakaya, karibuni mwe chipindi chetu cha Wavere Wakaya kwa mara nduhu naho. Na kabla hachinati kuendelea na mada yetu ambayo ya jero, kwa waja ambao hawanati kusubscribe mwe channel yetu, hakikisha kuingira aho na wa subscribe na wabonyeza kengele ijo aho, ili mradi ugeuke wa kwanza kabisa kupata video zetu mpya. Vile vile una subscribe, unajika, sinozimize ku like, ku comment na kushare. Ili mradi, kwa sababu gani chikunga hivyo, bila nyuwe hachikuda kugauka chihano. Hano chaikuwa nyuwe, kwa hiyo chaunga sana support zenyu. Naam, mwe chipindi chetu cha Wavere Wakaya jero, kwanza mada ino ni message ntumigwe. Kwa sababu gani? Baadhi ya wagosi wengi sana walalamika. Kwa sababu gani? Wavere wa hause vino webize sana na simu zao, kiasi ya kwamba mvere anaweza kubwirana na mgosiwe, agauka hana, yani hana mudi male. Kwa hiyo wavere yangu, mada ino hano sana sana jero yalenga nyuwe. Kwa sababu gani? Siku zino wavere wagauka webize na WhatsApp, Facebook, Instagram, TikTok. Kwanza TikTok. Wavere wengi sana wagauka bize mwi TikTok, yani hawana muda na wagosi zao, hawana muda na mahusiano yao. Mahusiano ya mvere na mgosi yazengwa ni ukaribu na kujaliana. Kwa hiyo yabidi ugeuke karibu sana na mgosio na uhakikishe aho neibuire saa 12, we ubize wako wose uconcentrate na mgosio, ubize wako uiguse kwa mgosio. Kwa sababu gani? Simu yako ino yakubalangira vintu vingi sana. Wagosi wengi sana walalamika, wavere wao hawe romantic. Kwa sababu gani? Mvere jero dii na akahangaikia simu, ibulana chiro naho kagona, mgosi hana muda naye. Kwa sababu gani? Mgosi ni kama mwana. Mwana ugwa bwani, vino, yani vino ukumwiha hande vino wamsesa hoa hoa. Anagamba nikadole kangu kano kaluma, basi wakasinya wakahitula hitula, akapatwa mbwani. Kwa hiyo mgosi ni kama hivyo, jaribu sana kuseka na mgosio, kusezigana na mgosio, agauka ija haja yazenga ukaribu zaidi na mgosio ama na mahusiano yako. Furaha mwe nyumba yagauka ni ya maana sana. Wabwira mvere na wavere weyaye waneza nabwira na wavere yaseka vedi kabisa, ana furaha, changamka, lakini anagauka na mgosiwe kanuna tu, hana furaha na mgosiwe, hakuchangamka na mgosiwe. Alafu wagosi nao wache kulalamika swala dino mvere, mgosi jero dii kasinda kwa ikazi, akeza mbwira mkaziwe kavala dira, aije upande mjima makozo, upande uno mtuhu matope, upande uno mtuhu mbwani. Wavere yangu, hebu jaribu, unamanya kabisa mgosi wangu muda fulani, muda fulani nagauke hano. Jaribu kuiha hakamazi, badilisha nguo zako. Yani, jamanya vintu via ambavyo na vimfurahishe mgosio. Sinegauke mgosi una nafasi kwa isa, nabwira na mwachicha hakire mazi, ajipendezeshe, akunukia. Agauka mgosi uja amtamani. Kwa hiyo, hata kama igamgwa mvere hakuda hakuridhisha mgosi umwenga, lakini jaribu kugauka mtu ambaye ana jitihada fulani. Alafu unagauka na mgosio, jaribu kuzenga furaha fulani, ama jaribu kuzenga ukaribu fulani na mgosio. Gauka, yani wewe wagaukenga mwana kabisa kwake, mpaka mtu nani, mgosi agauke, vino afosize vino akwita kwa ikazi vino. Akili yake yose ya concentrate kwako. Agauke kwa ikazi, lakini akili yake ikuno kunyumba, afikiria mkaziwe. Agambe mkazangu vino ni kuno aseziga nani. Waona, vintu vidodo vidodo enga hivyo, nivyo vikufurahisha mwa mahusiano, ama nivyo vikudumisha uhusiano. Kwa sababu gani nikulonga hivyo? Yagauka akili ya mtu yuno waizenga chintu fulani. Yani kuna chintu ukumzenga mtu yuno mwenye akili. Hata inaweza kutokea kwamba Mwenyezi Mungu mwenye haandike kugauka hamwenga, lakini mtu uja agauka kufikiria sana kwa sababu ya vintu vya ambavyo ukumjamanyiza. Kwa hiyo wavere yangu, nachigauke sana na furaha na wagosi zetu. Sinegauke mgosio jero kapata, we wibikubulembi, wibize na simu waseka mwe TikTok. Ye aneza, waita, watandika, wajika, wamwikia ihande yaho, wamgemerenga miau, wengira wakugona. Chintu hicho wagosi zenyu chawadiba sana. A lot of men wa complain kwa sababu ya mbuli hiyo. Gauka karibu sana na mgosio. Simu yako ino akuguire ino, itumie kwa ajili yake, itumie kwake. Vino ekale mwi kazi aone message yako, mgosi wangu sikumisi, mgosi wangu vino. Yagauka yazenga furaha fulani. Kama we hudaire typing, at least hata voice mtumire. Hamwi romantic male, wavere wa siku zino hamwi romantic male. Mwagauka sana, wambwira mvere serious chinda dia jisnap mwe TikTok. Lakini mbele ya mgosiwe hakuda hakutenda vintu hivyo. Agauke serious sana, anagauka na mgosiwe. Haja kugambwa, haja ikungigwa furaha ija, ama kugauka romantic kuja, agauke romantic namna ija wakati ana mgosiwe. Lakini agauka romantic namna hiyo wakati akachati mwa magrupu, wakati ya mwe TikTok ama mwe Facebook. Kwa hiyo wavere yangu, jitahidini sana Kubadilisha mwenendo huo. Kwa sababu gani? Wagosi zenyu walalamika sana. Haikuda kugauka anengira mwe TikTok aone mkazi we vadamane, alafu kunyumba mvere uso kwa kama vyazuzi. Alafu na isitoshe usafi. Kwanza usafi, usafi. Wagosi walalamika sana kuhusu usafi. Mvere unenuka mwezi ndongo vino umanyize mgosio kasera kaita kwa ikazi wene kuinuka. Chintu cha kwanza, rumu yako ino ukugona, safisha hiyo. Hakikisha rumu yako kwanza kabisa kuiliganya kabisa, kuika sawa kabisa. Yani yagauka mgosi ndo aneza aona yes, mkazangu. Muda wose mgosio, unamanya muda wa mgosio bakuya kwa ikazi waji ubula, we jitayarishe. Amanye yes, mkazangu vino ajitayarisha kwa sababu mkazangu kajitayarisha, mkazangu ni msafi. Chintu engacho chamrizisha, lakini mgosi sunakaone mvere kweisa hakire parfumo, ivyo namhitukire singo ya dumuka. Gaukani makini sana na vindu kenga hivyo. Kwa hiyo video yangu sino nimsokezeni sana. Kwa siku dajero nachihere hano. Inshallah nachibwirane mwe chipindi chikwiza. Lakini sana sana chamuombani kabisa bila kuzimiza kusubscribe, kulike, kucomment na kushare mwezi fan page zetu. YouTube Upendo Records Media, Instagram Upendo Records Media, Facebook Upendo Records Media. Bye bye, nachibwirani mwe chipindi chikwiza.